KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Naam, jambo mtazamaji wa KASACO, karibu sana kuna uwanja wa Elo ya tatu Baba Juma, huku mwishoni kabisa mwa kambi ikiwa ni mkoani Kigoma kwenda kushuhudia mbungi la mwisho la kufunga raundi ya kwanza JRS Cup, ligi ya knockout, unagongwa unabaki na kugonga naendelea na safari. Ni Alliance de Force, mabingwa muda wote wa KASACO Media dhidi ya R1 Sport, mabingwa watetezi wa watoto wadogo. Na tayari kanuni zile zimeanza kutafsiriwa, kupeana mikono, ishara ya kwamba ni mchezo wa familia, huku kila watu wakijitambia mataji yao, wanapandisha taji juu R1 Sport, lakini pia mataji mengine ni Black Stars, Alliance de Force. Kila watu wanakuja kuonyesha kile walichokivuna siku za hapo nyuma, na sasa ni muda wa kwenda kumenyana ndani ya dakika 90 za ligi ya JRS Cup, ukiwa ni mchezo wa mwisho wa kufunga raundi ya kwanza. Kila mtu aliyevuka anajua anakutana na nani, na huu ndio mchezo tu wa kumaliza deni na kumaliza kipindi hichi cha kwanza, na kipindi cha pili kinakwenda kuanza hapo baadaye, round 2. Alliance de Force kwenda kutengeneza wingu la pamoja, wanapokea maneno ya mwisho kutoka kwa kocha na benchi la ufundi, namna gani ya kumenyana na mshindi wa watoto wadogo Cup fainali iliyopigwa Jumapili ya wiki tulioiacha, huku R1 Sport akibuka bingwa dhidi au mbele ya Regideso Bito. Leo tena Alliance de Force kumenyana na R1 Sport, ikiwa ni mtiririko wa mechi zile, wamekutana mara nyingi, ila rekodi haijajieleza vyema ni nani ambaye anaongoza. Hawa ni R1 Sport, kama unavyoona makombe mawili yako mbele pale, picha pamoja na kwenda kuchukuliwa, kumbukumbu zinaseviwa. Mechi nzuri, mechi ya kusisimua kweli kutoka uwanja wa Baba Juma, elo ya tatu. Naitwa Sharap Update, tukutane ndani ya dakika 90. Ni lineup kutoka upande wa Alliance de Force Black Stars, wachezaji 11 wa kufungua dakika 90. Onana ameongoza akiwa ni goalkeeper, lakini Zimbwe Junior anachukua nafasi ya pili, yuko Yona akiwa na uzi nambari 16 mgongoni anachukua nafasi ya tatu, Mandela akiwa nambari 4 pale uzi mgongoni ikiwa ni 15, yuko The Wing kama mlinzi wa kata akiwa na uzi nambari 3, yuko Tony Cruz namba 8 mgongoni, yuko Amani Maestro Donat, yuko Samuel usajili kutoka Abeon Simba, Jafet namba 4 mgongoni, yuko Mikalos kama nahodha. Hao ndio wachezaji 11 wa Alliance de Force. Upande wa R1 Sport pia ndani ya milingoti mitatu amesimama Vasco, yuko Bakayoko Ferde, yuko Haron Luama akiwa na uzi 14 mgongoni, yuko Sakumba 15 mgongoni, yuko Diata William namba 7 mgongoni, Mwene namba 9 mgongoni, yuko Tombajo akiwa na uzi nambari 3 mgongoni, yuko Iniesta 11 mgongoni, na hawa ndio wachezaji 22 wanaokwenda kufungua na kufunga Liga ya JRS Cup round ya kwanza. Mali ipo katika uwanja, kipenga cha kwanza kinasubiriwa. Samuel anasubiri kipenga cha kwanza cha mwamuzi katikati mwa uwanja. Kabumbu imetengwa. R1 Sport mabingwa wa muda wote wa watoto wadogo, lakini pia wanakutana na Alliance de Force mabingwa wa muda wote wa KASACO Media. Leo kutazama nani kuongoza katika rekodi. Samuel anasubiri kipenga cha kwanza cha mwamuzi, ikiwa ni sekunde chache zinasubiriwa. Naam, karibu sana ndani ya dakika 90 za JRS Cup, mchezo wa mwisho kuna raundi ya kwanza, Alliance de Force dhidi ya R1 Sport. Mali ni ya Black Stars, Alliance de Force. Maestro anapoteza kabumbu, Iniesta. Nafasi nzuri, shoot kuelekea ndani kule, Onana anapimwa, lakini ni kama kuenjoy tu. Onana, Mandela, Tony Cruz, back pass kwa Mandela, wanacheza eneo lao Alliance de Force. Mandela anajaribu kunua mpira lakini Lujar anamkataa. Mandela tena, Mikalos Mohamed Hussein anaiweka kwenye njia, lakini tayari mwamuzi amekataa.
Mpira umezama nje, ni mali ya kurusha kwa faida.
Hakuna watoto na mke fiskali kweli.
Under control. Luama, mpira mrefu kuelekea ndani kule katika uwanja. Sakumba inasogezwa katika njia zile, anakataa the wing, under control. Weka pass kijiko kwenye njia, anapoteza mali, wanakaa vizuri tena Rayon Sport. Majalo kuelekea ndani kule, nafasi nzuri, lakini Onana ni wa kwanza ndani ya maeneo ambayo anatawala, anautema mpira kwake Zimbwe Junior, Mohamed Hussein, pass kijiko, Samuel Generator, kipenga kinamkataa, offside. Imekuwa ni offside ya pili, maamuzi yanamnawa Samuel Generator. Samuel Generator gonga heda, Mikalos anausukuma katika njia. Samuel Generator nyuma yake anasimama Bakayoko. Generator Samuel tafuta namna ile, lakini wanakaa vizuri sana Rayon Sport. Mpira mrefu kuelekea ndani kule, Mandela anainua mpira, Toni Kroos back pass kwa Mandela, wanacheza eneo lao Black Stars Alliance the Force. Mandela 1-2, Mikalos, Mikalos naoza tembea kwenye chak, Mikalos anatulisha misuli. Zimbwe Junior, Jafet Kipalata,
Vumbi jamani kwa
The Wing, mpira mrefu katika njia, jaribu kutuliza lakini anaukosa Yona, nasema niwekee mbele pale, mali ya kurusha kwa faida ya Rayon Sport. Jafet under control, Amani anaweka pazuri kwa anaacha mali ile Samuel Generator, lakini tayari offside ya tatu. Mwamuzi anamtafsiri kuwa eneo la kuotea Samuel Generator, usajili kutoka Ben Simba. Kumbuka timu X ya Samuel Generator jana walipoteza kwenye mikwaju ya penalty dhidi ya Ultras Q. Hivyo Samuel leo anacheza kutetea ubora wake. Diata William anaweka pale, anakataa. Under control Jafet. Jafet mtaalamu, wow, fundi Mohamed Hussein Mikalos, mtafute mtafute, kampeni inapelekwa ya moto. Jafet Mohamed Hussein anakanyaga nyoka, lakini yupo nyuma Toni Kroos. Mikalos El Captain, lakini ameotea, anatoka eneo la kuotea kuja kucheza mpira eneo sahihi. Tafsiri yake ni offside. Cheza pass fupi, Tumbajo anainua mpira mrefu kutafuta kwake Diata William. Zimbwe juu anagonga acrobatic nzuri kweli kuimarisha ukuta. Njia zake ni gumu kweli, moja kati ya wachezaji ambao wapo serious na kile wanachokifanya. Zimbwe Junior Mohamed Hussein anapenda kujiita hivyo, lakini jina la asili ni Kashindi. Inawekwa cross ndani kule, lakini mwamuzi anatafsiri kwamba madhambi yametafsirika. Mandela cheza pass fupi na Onana. Mandela tena, The Wing Mandela, mpira mrefu katikati mwa uwanja, maji marefu kweli, anakataa vyema na kusogeza kabumbu. Haron back pass, anaugonga kwa hida, bali imekwenda nje, ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya Alliance de Force Black Stars. Majukumu ya Zimbwe Junior anafanya Mikalos Mohamed Hussein. Zimbwe anacheza ndani kule kumtafuta Samuel, lakini amekaa vizuri Aaron. Diata William anakataa Toni Kroos anakaa vizuri, lakini tayari kipenga kimesikika, ni offside baada ya kutafsirika kucheza madhambi Tombajo. Mohamed Hussein Zimbwe Junior Mohamed Hussein anachoma pichi nani kule, mara imewekwa nje na Ferde, na mpira wa kurusha kwa faida ya Black Stars. Cheza ndivyo sivyo, mpira unafunikwa, ni foul. Black Stars Alliance the Falls. Kipenga kimesikika, anaweka ndani kule, Amani kwenda nje ule, lakini tayari imetafsirika offside hata kama hawajaufikia mpira. Vasco anaambiwa kutuliza mpira ni muhimu, si kujipigia tu mpira wa kutenga. Vasco anainua mpira mrefu, lakini ni zawadi kwake Mikalos. Weka cross ndani kule, wanajikuta wanajaa. Maestro Donat Yona, Maestro Donat, Maestro anapoteza mara, anakaa vizuri tena. Iniesta, back pass inawekwa kwenye njia tena, mali imekwenda nje, ni kabumbu ya kurusha kwa faida Black Stars. Wanapeleka moto kuhakikisha kwamba wanaendelea kutetea status yao. Jafet Fundi, Toni Kroos anaweka ndani kule kumtafuta Mikalos, mpira umekuwa ni mrefu, maji marefu kweli, imekwenda nje. Goal kick anacheza Vasco, mlinzi wa milingoti mitatu Rawan Sport.
Mungu wangu.
Dakika 9 zimekatika, matokeo akiwa ni 0-0. Mwamuzi anatoa maelekezo kwake Vasco kuhakikisha kwamba ulinzi ni muhimu. Ameanza na Haron, mpira mfupi, Mikalos Bakayoko, mali imekwenda nje, anawekwa chini, mwamuzi anaifunika, ni foul baada ya kumchezea Tombaji wa madhambi. Na control Tombajo. Wow, Tombajo anatafsiri, lakini Jafet anamkataa. Tafsiri ya mwamuzi ni madhambi alichezewa. Mpira unatengwa, Bakayoko ameruhusiwa. Bakayoko, mpira mrefu ananua nyuma ya ukuta kule katika njia za Zimbwe juu na Mohamed Hussein anaiweka nje, anabatiza ni mali ya kurusha. Mohamed Hussein, Mikalos, Mohamed Hussein tena mpira mrefu katika uwanja. Toni Kroos anakanyaga nyoka, under control Lujan kasi Iniesta fundi mguu wa kushoto wa kuishi, poteza mali ile. Samuel Generator, Samuel Generator weka pass kijiko, mali haijakubali na kwenda nje, ni mali ya kurusha. Bakayoko anaitupa kwake Iniesta, fundi Lujan, Lujan anaiona njia katika nafasi ni Lujan, anaweka cross ndani kule, anakataa. Nafasi nzuri, Zimbwe juu anaokoa mali ile. Wanakaa vizuri kuimarisha ulinzi. Nafasi nzuri ni mtafute mtafute, wanafanya Rawan Sport, inatangulizwa kwenye njia. Wa kwanza anapita nayo Yona. Yona katika nafasi, jaribu kufanya back pass, anapoteza mali, inatangulizwa katika nafasi Mwene. Mwene anaijaza ndani kumtafuta Lujan, lakini safari imekuwa ni ndefu. Bakayoko wa kwanza anajaribu kuvuta kidogo, lakini ni kama imekula gogo. Zimbwe juu na Mohamed Hussein. Iniesta, mali ni nyekundu, weka cross ndani kule kumtafuta Diata William. Wa kwanza ni Onana, mlinda mlango mwenye hadhi ya nyota 5, Hanza na the wing.
Ana control Amani. Na yuko chini, mwamuzi anaifunika ni foul. Maestro Yona anaiweka njia za nyoka, lakini ni patupu. Inadhalisha faida kwa kutengeneza mashambulizi kutoka nyuma. R1 Sport kutokea mita 6, goal kick.
Wapiga leo goli na mpira isha. Sasa hivi wakifunga ndio watajiandaa sasa vizuri.
Vasco, mpira mrefu kujaza kwenye njia, mara imekwenda nje, ni kabumbu ya kurusha.
Hii ni walikuwa wanaambia wakikataa kukula bwana wafungie.
Yona
Mngemweka hata ule ngundi basi.
Cheza na Jafet. Jafet Fundi anatafuta njia, anawekwa chini, mwamuzi anakuwa upande wake, ni foul. Mtafute mtafute kwenye lango la R1 Sport, unaendelea. Black Stars wananufaika kwa free kick. Miguu 9 ya ukuta imehesabiwa. Nyuma Aman anasimama Aman. Aman anajaza nyuma ya ukuta, nafasi nzuri ile, anakataliwa kwa free header. Toni Kroos, Jafet Mwene, Jafet mtaalamu. Jafet anaishi kwenye wingu jekundu, anapoteza mali. Mwene Iniesta, Tombajo tembea na safari ile, Tombajo safari na muziki, anautanguliza kumtafuta Iniesta, nafasi nzuri ni Iniesta, anatangulia Iniesta katika nafasi nzuri, weka cross utamu kuelekea ndani kule, Tombajo anajaribu kuikanda kule, nafasi ya kumaliza na tackling. Mwamuzi anasemaje? Inafunikwa, ni penalty. Imefunikwa ile, ni penalty kwenye jicho la box, mali na kwenda kutengwa penalty area. Madhambi ameyacheza, faida kwa R1 Sport ndani ya dakika 14 wananufaika kwa mkwaju wa penalty.
Kumalizia pale pale kipindi cha kwanza tunaacha hivyo.
Mpira unafunikwa kwenye jicho la box, ni penalty, anasimama Iniesta, yeye na Onana. Iniesta, macho yote ni kwake Iniesta. Iniesta katika nafasi, anavizia, anakwenda kwa kuotea. Iniesta kidogo kidogo tu, mwendo wa kobe kwenda kucheza mkwaju wa penalty. Iniesta, Iniesta amempa zawadi Willy Somba. Onana ameijaza kwenye mikono yake, anasema mimi ni mimi tu. Onana anafanya mchezo kusoma sawa. Iniesta ni kama aliweka utoto utoto hivi kwenye upigaji wa penalty. Anatembea mwendo wa kobe kwenda kucheza mkwaju wa penalty. Hii ni knockout, si mchezo wa kuweka midhaa. Lawama zote ni kwa Iniesta. Kazi kubwa ameifanya Diata William, akala kiato, mwamuzi akaifunika. Iniesta akafanya utoto, zawadi kwake Onana. Samuel Generator kwenye chak, mara imekwenda nje, ni kabumbu ya kurusha. Mohamed Hussein, Samuel Generator anajaribu kuitanguliza na kataa. Aaron, mali ya kurusha, anawekwa chini, mwamuzi anaifunika, ni foul. Kibao ni kama kinageuka hivi kuelekea upande wa R1 Sport. Free kick eneo zuri kweli kwa mpigaji mzuri wa free kick. Black Stars Alliance Force kwenye kampeni ya kutafuta bao la kwanza baada ya R1 Sport kufanya utoto kwenye mkwaju wa penalty. Iniesta akipokea lawama zote za mashabiki.
Ni free kwa faida ya Black Stars Alliance the Force. Kipenga kimesikika. Nyuma ya mali ni Mikalos. Weka cross utamu kuelekea ndani kule, anakataa Vasco. Vasco ambaye sio Da Gama anaujaza mpira kwenye mikono yake, inatema kwa Aaron Bakayoko anacheza kwenye njia, cross utamu kuelekea ndani kule, Mikalos anakataa. Mikalos acha kwake Simbu Sen, mara kwenda nje.
Ungepiga pena una baduza.
Bakayoko cheza kumtafuta Tombajo.
Una huyo.
Kutana na The Wing, jitu kweli ni kazi gumu kushindana na The Wing. Either uwe mtu na nusu, hiyo nusu unaitoa wapi? Huyo ndio The Wing. Ameanza haraka haraka, mwamuzi anatuliza. Kwenda kumtuliza mchezaji Tombajo baada ya kuonekana kwamba anabishana na uamuzi.
Akajipanga yake yote.
Anawekewa mali Mohamed Hussein. Back pass. Toni Kroos. Mikalos.
Tena kwikwi.
Toni Kroos. Mpira mrefu unatangulia nyuma ya ukuta. Mwamuzi anakataa, ni offside. Yupo eneo la kuotea Samuel Generator. Imekuwa ni offside ya tano sasa kipindi cha kwanza. Mwamuzi anamnawa Samuel Generator. Faida kwa Rawan Sport. Bakayoko nyuma ya mali. Anacheza nyuma kule, anafichua the wing. Toni Kroos, Lujan, mali ni nyekundu. Anaweka kumtafuta Iniesta. Iniesta na jitu kweli, the wing anakwenda kuchukua mali tu, ni kama kuna maagano ya uniachie katika uwanja. Jafet Fundi, back pass, the wing, mpira mrefu kumtafuta Mikalos, el captain de l'équipe asiyecheka na nyavu. Mikalos weka
Nani mwapiga ile John? Mwene.
Dakika 33 zimekatika, matokeo yakiwa ni 0-0 pande zote, Black Stars 0, Rawan Sport 0. Bado kipindi hichi na dakika hizi hazijajibu nani kuingia round 2 JRS Cup. Toni Kroos back pass kwa Mandela. Majala marefu katika uwanja kwake Samuel Generator, pass ya kifua kwake Jafet, weka pass kijiko katika njia Mohamed Hussein, Zimbwe Junior. Zimbwe Junior anatengeneza hatari kuelekea ndani kule. Vasco da Gama wa kwanza kufikia mpira na kutuliza pressure. Cheza na Haron. Haron. Mpira mrefu kwenye njia kumtafuta Iniesta. Mpira unaokuta mgongo nyuma. Iniesta weka pasi nzuri kwake Lujan. Bakayoko weka cross ndani kule kumpima Onana. What a save! It's golden save Onana. Chukua Maestro Dona Ballon d'Or. The wing. Inawekwa pasi ya thamani imefika kwake Mikalos, back pass kumtafuta Amani. Mtafute mtafute nje ya 18. Yona. Mali imekwenda nje, ni kabumbu ya kurusha. Wanakaa vizuri Rawan Sport, mabingwa wanajaribu kutetea ubingwa wao hapa. Kula meno ya viatu imetafsirika, mrushaji si vyema vile alivyorusha, ni mali ya kurusha kwa faida ya Rawan Sport. Ferd anamtemea Diata William. Kayumba, Jafet Kipalata, Amani, Amani anawaacha chini, anawekwa chini yeye, ni free kick. Tendo madhambi Amani, mguu wa kushoto wenye maajabu makubwa. Dakika 41 zimekatika kipindi cha kwanza, matokeo ni 0-0 pande zote, 0 biniai. Bado ni mtafute mtafute nani kuingia round 2 ya JRS Cup. Naitwa Shara Update, hii ni Kasako Media. Free kick anasimama Aman.
Pale ndugu ya Deborah pale mpaka goli. Deborah
Aman anasubiri kipenga cha mwamuzi.
Aiweka nyuma ya ukuta, asiyecheka na wowote Mikalos Jafet Kipalata. Ni Jafet katika nafasi nzuri, ni Amana anawekewa mali, weka cross kuelekea ndani kule, Samuel Generator njia za ndege anafuata huko huko, anaikosa mali, imekwenda nje, goal kick.
Samuel hajakuwa na nafasi nzuri sana, ila wakijaribu kumtengenezea nafasi
Mita 6, mpira unatengwa kwa faida ya Vasco da Gama.
Na kijana huyu ambaye amevalia uzi namba 4 kutoka
Anawekewa mali pazuri, Luama anainua mpira juu juu kwenda juu kule, Diata under control, Hamim nagongwa pasi na babatiza Yona karibu uwanja Aman tena anawekwa chini, mwamuzi anayefunika ni free kwa faida ya Black Stars Alliance de Force. Bado iko chini Tumbajo, mwamuzi anakwenda kufanya fair play kwa mchezaji Tumbajo baada ya kuonekana kwamba anagalagala chini, ishara ya kwamba ana maumivu makubwa, lakini mwamuzi hakuwa upande wake. Hata hivyo alichezewa madhambi Imani, na mwamuzi akaifunika, ni free kick kwa faida ya Black Stars Alliance de Force. Kwenye kampeni Mikalos poteza mali Diata William. Wow, Diata William poteza mali ile inababatiza, ni free kick. Haraka haraka anawekewa Maestro, weka cross utamu kuelekea ndani kule, oh, Mikalos nafasi nzuri ile, mwamuzi anasema kwamba yupo chini kwenda nje mali ile. What a cross Maestro! Mali ni ya kurusha kwa faida Black Stars. Tom Cruise anaiweka ndani tena kule, anakataliwa. Maestro Ballon d'Or Batiza kwenda kuchukua Vasco da Gama.
Zile dakika 45 za kipindi cha matokeo ni 0-0 katika
Ubao umepanda, dakika 3 zimeongezwa kwenda kufidia kipindi cha kwanza 45 zimekatika, matokeo yakiwa ni 0-0 pande zote. Mpira mrefu nyuma ya ukuta anafichua Mandela, under control Jafet Kipalata, Tom Cruise,
Nyuma, nyuma. Nyuma, nyuma. Sogea nyuma, sogea nyuma.
Zimbo Junior Mohamed Hussein. Mohamed Hussein anajitafuna, anaiweka kwa mtafuta Jafet Kipalata. Jafet weka cross utamu kuelekea ndani kule, imefika Imani Super Maestro, kampeni ya moto inakataliwa. Iniesta anawazungusha na kuweka mpira mrefu ndani kule kwake Diata William, anakataliwa na Yona. Back pass kurudi nyuma, anakwenda kuchukua Unana. Mlinda mlango wa Black Stars Alliance de Force, The Wing Tom Cruise, The Wing again, anawekewa mali. Mpira mrefu nyuma ya ukuta, mawasiliano anakata Haron. Iniesta, Iniesta, Iniesta anatafuta njia, anaiona Iniesta katika nafasi nzuri. Lujan weka pass kijiko kumtafuta Mwene, lakini amepishana na mpira, anaingia ndani, mpira unatoka nje. Mandela, mpira mrefu katikati mwa uwanja. Samuel Generator under control, poteza mpira ule, mali imekwenda nje, anaichukua Bakayoko Kabombo, anarusha Mohamed Hussein. Mohamed Hussein anautema katika nafasi, anakaa vizuri tena Black Stars. Kabumbu inarushwa kwa faida ya Oran Sport. Bakayoko, mpira mrefu kwa mtafuta Diata William, anafuatwa na jitu kweli. Jafet anakanyaga nyoka, anawekewa mali tena Mohamed Hussein, njia za kupita, anautanguliza vile ulivyokuja, anaweka katika nafasi nzuri ile, ni madhambi amecheza Lujan, free kick. Mpira.
Unatengwa kwa faida Black Stars ya Alliance de Force. Mohamed Hussein, Tony Cruz. Mpira uko juu, njia za ndege. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika kwa matokeo ya 0-0 pande zote. Bado dakika 15 za mapumziko, kisha kurudi kipindi cha pili kumaliza 45 nyingine kukamilisha dakika 90 za mangamizi kutoka hapa uwanja wa Elo ya tatu Baba Juma. Naitwa Ishara Update, hii ni Kasako Media. Tukutane kipindi cha pili.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Karibu sana ndani ya kipindi cha pili, 45 nyingine kukamilisha dakika 90 za mangamizi, ikiwa matokeo bado ni 0-0 pande zote. 45 zinakuja kujibu ni nani kuibuka katika raundi ya pili ya JRS Cup. Alliance de Force Black Stars dhidi ya R1 Sport. Inaitwa Ishara Update. Umiliki wa mali anao Aman nje ya 18. Aman, what a shoot! Shoot imekuwa ni off target. Mpira unatengwa kwa mita 6. Luama Verd Amani Toni Kroos inafunikwa ni foul. Wananufaika Black Stars Alliance de Force baada ya kucheza ndivyo sivyo katikati mwa uwanja. Kampe na kutafuta bao la uongozi. Nje ya 18 Donat Maestro anawekewa Yona control. Yona anayo mali, jaribu kuweka misuli pale. Yona anawekwa chini, mwamuzi anaifunika, ni mali ya kurusha kwa faida ya Black Stars Alliance de Force. Toni Kroos katika nafasi anaijaza ndani kule. Vasco da Gama wa kwanza na kutuliza presha ile. Mali ni ya kuanzisha nyuma katika eneo lao. Ferd Bakayoko anamenya mtu vizuri na kutembea nayo mali, cheza kwake Bakayoko, mpira mrefu ndani kule, kaa vizuri Mandela. Toni Kroos naondoshwa mali ile inaisha katika njia za kupita Jafet Kapalata. Toni Kroos, Samuel Generator anapoteza mpira, anakaa vizuri tena Alliance de Force. R1 Sport inafunikwa ni foul baada ya kumchezea madhambi Tombajo katika uwanja. Free kick inachezwa kwa faida ya wekundu kutoka R1. Bakayoko Neka cross ndani kule kumtafuta Samuel Onana, tayari ametoka ndani ya nyavu kwenda kuokoa mpira ule, inafunikwa mita 6 huku Onana akionekana kuwa na maumivu makubwa kweli. Onana baada ya kukutana angani na mchezaji Samuel Mwene, wamegongana na kusababisha majeraha kwake Onana. Mlinda mlango wa Alliance de Force Mwene Hazan nota 5 tayari daktari kwenda kutoa huduma kwa mlinda mlango Onana baada ya kukutana angani na Mwene. Mpira mrefu ndani kule, lakini anakaa vizuri Mandela. Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Zimbwe again ana press na mali. Zimbwe anakula mita kadhaa, anakataliwa mali ya kurusha kwa faida ya Alliance de Force. Mohamed Hussein njia za kupita, Samuel Generator anatoroka. Samuel Generator safari ya muziki, weka cross utamu kuelekea ndani kule. Aman ana control, Aman anawachekecha, Aman anatafuta nyavu, anawekwa chini, mwamuzi anaifunika, ni foul. Kadi ya njano imetoka mfukoni mwa mwamuzi kwenda kumwadhibu mchezaji mcheza madhambi dhidi ya Haman. Ilibaki kidogo tu azame ndani ya penalty area, na hii huenda ikawa ni hatari zaidi. Maamuzi sahihi aliyochukua ni kumwacha Haman kutokuendelea na safari. Ferd pokea kadi ya njano.
Ni free kick, eneo zuri kweli kwa mpigaji mzuri wa free kick, ikiwa ni mkono wa kushoto.
Wewe tuko naona wengine akili. Nyuma ya mpira ni nani? Amani Jafari. Ndio anakwenda kuingia R1 mabingwa.
Aman na Jafet Kapalata nyuma ya kabumbu. Nane kucheza free kick hii hapa ya thamani kwa faida Black Stars Alliance de Force.
Goli, goli, goli.
Miguu tisa ya ukuta imehesabiwa, ukuta umesimama, ukuta mwekundu.
Goli, goli.
Nyuma ya Aman amesimama Jafet na Aman. Ni sahihi kwa mpigaji anayetumia mguu wa kushoto. Mpira huu upo eneo lake kweli, na hapa anaonekana ni Aman. Aman anaweka cross ndani kule, mpira umepaa ngazi, unatengwa mita 6. Alijaribu kutafuta anapotega ndege na amepakosa.
Wameanzisha safari yao mdogo mdogo, cheza mpira ndivyo sivyo.
Mali imekwenda nje, ni kabumba kurusha kwa faida Black Stars Alliance de Force. Jafet anamdanganya, poteza mali, back pass kurudi nyuma. Sakumba anaiweka pasi ya thamani kumtafuta Diata William, ikiwa ni tam, anaweka cross mwendelezo kule, anakataa Yona, nafasi nzuri Iniesta, Iniesta anawekewa mali, Iniesta cheza njia za nyoka, amejaza kwenye mikono yake Mohamed Hussein. Mohamed Hussein anaiweka pazuri kumtafuta Samuel Generator. Samuel Generator, mwamuzi anamkataa offside. Wanajaribu kudai kwamba alikuwa onside, lakini mwamuzi ametafsiri ni offside. Mali ni nyekundu kwa faida ya R1 Sport.
Mabingwa wameanzisha mpira hapa pembeni. Mpira mkubwa.
Anajazwa ndani kule, anakataa Mandela. Nafasi nzuri tena, Amani
Mtoto mdogo aweza akatupa sokoni.
Inawekwa ndani kule,
Wanazidi kupeleka miali ya moto upande wa mabingwa.
Shafet. Jafet na mali jaribu kucheza pass yenye kuchora V, lakini anakataliwa. Tombajo, Tombajo na Jafet ni pamoto katikati mwa uwanja. Jafet amekataa Tombajo kuendelea na safari. Jafet anapokea kadi ya njano na kwenda kutoa fair play kwa mchezaji mwenzake na mwamuzi kwamba haujakosea kutoa kadi ya njano. Moja kati ya nidhamu kubwa kweli ambayo anaionyesha Jafet, kukiri alichokifanya na kutoa fair play kwa mchezaji mwenzake, si mchezaji tu, hata mwamuzi, kuonyesha kwamba hajakerwa na kile ambacho mwamuzi amekifanya, kumuonyesha kadi ya njano. Ni katikati mwa uwanja, ni kwa cross ndani kule, anakataa Jafet Lujan ameonyesha meno ya viatu, inafunikwa baada ya Lujan kuonyesha meno ya viatu, huku meno yale yakienda eneo baya kweli, eneo la kichwa, huenda angempasua, lakini ni kama kweli aliweka nidhamu, hakuzamiria kuumiza.
Mashabiki wana hali ya utulivu na mpira kwa wachezaji ambao wanacheza
Aman inawekwa cross ndani kule kumtafuta Mikalo, sasa cheka na nyavu, anakataa ile, gonga kichwa bora kweli Haron mara imekwenda nje, ni kabumba kurusha kwa faida oh wow, ni Black Stars Alliance de Force.
Wameurusha mpira mkubwa hapa, umefika kwa
Toni Kroos 1-2 kucheza na Ballon d'Or babatiza Tombajo, inakuwa tackling nzuri kweli na Yona, mara imekwenda nje, ni kabumba kurusha kwa faida ya wekundu kutoka R1. Mali inarusha kwa faida ya mabingwa R1 Sport. Ferd anaitema pazuri, lakini mwamuzi anamkataa, anasema kwamba rudi nyuma, umeiba miguu kadhaa kwenda mbele. Ferd katika nafasi ya kurusha mali, Nagongwa heda na Yona Ferid under control, anaiweka juu na kusogeza kwa free header. Ballon d'Or nasogezwa kwa kichwa shindo kile. Diata William anajaribu kutoroka, lakini mwamuzi amekuwa upande wake baada ya Tom Cruise kumcheza ndivyo sivyo madhambi.
Wewe kameramani rudia nyuma kidogo.
Diata William aliwekwa chini, mwamuzi akawa upande wake baada ya Tom Cruise kucheza ndivyo sivyo.
Kabisa. Kabisa.
Kuliko kupoteza tukiwa watu 10. Ngoja tuone kete yake inasemaje. Dakika zikiwa zimekatika kweli, anabaki pungufu. Dakika ya 30, bado dakika 15 kumaliza kipindi cha dakika 90 za maangamizi. No extra time, ni kumaliza na kwenda kwenye mikwaju ya penalty. Bakayoko anaichoma ndani kule, Onana. Alliance ndani ya dakika 15 za kufunga dakika 90, wanabaki pungufu. Inawekwa katika nafasi kumtafuta Aman. Nani mwenye mapafu ya mbwa? Luama Sakumba under control. Jafet Kapalata mali imekwenda nje, ni kabumbu ya kurusha, wananufaika Alliance de Force Black Stars. Kicho
Ameanzisha mpira pembeni kumtafuta Aman.
Aman Ferd anamzawadia mtu kanzu hapa, gonga acrobatic na mabatiza mali ya kurusha.
Hajakuwa na nafasi.
Alivalisha kanzu, alipiga ndogo.
Hawezi ukaenda nayo msikitini.
Ni mali ya kurusha,
22.
Anakwenda kuichukua. Anakataa William kwa kucheza meno ya viatu, amna kichwa kimewahi kuumiza mguu. William anakiri kile alichokifanya ni free kick kwa faida ya Black Stars.
Ama unaweza ukamwita bomu la machozi kwenye upande wa
Inaekwa ndani kule, anakataliwa. Eneo zuri tena kwake Aman. Aman na mali kwenye wingu jekundu. Aman weka na babatiza, inawekwa cross ndani kule, inajibiwa kwa kichwa. Under control Iniesta anacheza kama hataki. Bakayoko kwenye njia zake, anaitanguliza kwake Iniesta, back pass kurudi nyuma. Ferd Bakayoko, Iniesta, mari ni nyekundu, umiliki kwa Run Sports. Lujan Iniesta merudi nyuma tena. Oh wow, anachezea nafasi Ferd under control, mpira mrefu kumtafuta William Diata, mzee wa kuwachosha, mtoto wa maajabu. Diata anaitanguliza kumtafuta Lujan. Lujan anavunja engo, Lujan katika nafasi, pewa mkono wa nyani, mali imekwenda nje. Kabumbu inachezwa mita 6.
Luja out, ameacha nafasi kwake Lui.
Ubao wa saba unapanda, anatoka nje Lujan, nafasi yake anachukua Lui, 22 mgongoni. Lujan Kongwe, mchezaji ambaye hajawahi kuswatana na mataji. Lujan Lui katika uwanja kuchukua nafasi ya Lujan.
Amekuwa ni kama silaha kwa upande wa Alliance. Pengine ana nini? Imeanzishwa mpira kwake.
Mohamed Hussein Zimo Junior Mzungu anakataliwa katika uwanja. Hamim anaiweka pass njia za nyoka, anatafutwa Lui, anapatikana Lui, namba ni sahihi, weka cross, cheza ndivyo sivyo, jaribu kuweka ndani kule, lakini amejikanyaga na kujitafuna. Mpira unafunikwa mita 6, anaanza Onana.
Kapteni.
Mandela.
Piga kuzoezi sasa ipige vile.
Mandela na mali anaiweka kumtafuta Mikalos funga funga asiyecheka na nyavu. Mohamed Hussein anaichoma na batiza. Mali ni ya kurusha kwa faida Black Stars Alliance de Force.
Dakika 33 zimekatika kipindi cha pili. Matokeo ni 0-0. Mikalos anaiweka ndani kule kumtafuta Aman na inakataa Ferd kwa kichwa. Kichwa control Sakumba Iniesta cheza kwenye njia za Bakayoko. R1 umiliki wa mali ni wa kwao, weka cross ndani kule, anakataa the wing, mali iko juu, ana control Ferd. Ferd anakataliwa. Oh wow, Jafet Kapalata anamwacha mtu, anakataliwa kwa tackling ambayo imedhalisha madhambi kwenda kuadhibu R1 Sport. Mpira unatengwa kwa faida ya Black Stars Alliance de Force. Mzungu cheza kama anawastukiza hivi, Kicho ametafuna mita 80 kwenda juu, mpira umeondolewa nje.
Upande wake ni kwamba nafasi nzuri, na kama matokeo haya yatakwenda hivi,
Under control Samuel Generator. Kicho jaribu kucheza na Jafet na Babatiza, ni kona.
Ndo kuya kona de.
Ni kona kwa faida ya Black Stars Alliance de Force.
Unakuwa nitegemea huyo hakuna namba tatu.
Kipenga kimesikika tayari, mpigaji wa kona anasubiriwa kujaza majalo ndani. Inekwa ndani kule ya penalty area, wanaondosha. Haron anausogeza kumtafuta William Diata, anautanguliza back pass kurudi nyuma, sifuri kwake Onana. Onana mkata Louis
Onana anatamani kwenda
na pass katikati mwa uwanja
kwenye vita hivi, sidhani kama atatoka.
Mzungu, mpira mrefu ndani kule, mpira unakataliwa.
Kwa kichwa kwa Samuel.
Aman narudi nyuma tena kumtafuta Vasco da Gama, back pass, under control Vasco, oh! Anachezea nafasi Vasco, mali ya kumaliza hii, weka cross ndani kule, Jafet Kapalata, Jafet Kapalata, ukuta ule, Aman, nafasi ya dhahabu, inakuwa tackling nzuri, goal kick inagongwa tackling, mtu anachukua mali. Kicho, Kicho anaweka nyuma ya ukuta, lakini tayari Haron ameweka mambo safi. Control. Dakika 5 zimeongezwa kwenda kufidia zilizo katika kimakosa. Katika uwanja madhambi yametendeka kwa faida ya R1 Sport. Bakayoko anaificha katika uwanja, Mwamuzi anaifunika, ni foul. Anajaribu kudai mzungu, njia za kupita, poteza mali ile. Mohamed Hussein ni ngumu sana kupita kwenye heria zake, ni sawa na bere ya Kakonko katika njia za kupita. Jafet Kapalata anaitanguliza, kaa vizuri Louis
Apige tu mbele kuzukuko watu.
Sakumba anaitoa zawadi kwake Samuel Generator. Getre
Mpatie.
anaomba mali tena, Getre nafasi ya Saman, yeye na the wing. Getre ndani ya 18 anaupiga mpira kama anabutua hivi.
Sasa mnaingia sana. Sasa mimi nikiona watu wanaingia mimi nitaona.
The wing anauinua mpira juu juu kumtafuta Samuel, jaribu kuweka ni njia za kupita kumtafuta Kicheo.
Getre back pass, Luama control, Iniesta anaiweka size kipimo sahihi, ameipokea. Dewing back pass, ameanza sifuri kwake Onana. Mohamed Hussein 1-2 na Mzungu. Mzungu anaomba njia, Mzungu anaitanguliza kwake Jafet Kapalata, anaekewa Mohamed Hussein na kwa tackling nzuri kweli, what a block. Amuzi ameifunika ni offside. R1 Sport weka pass kijiko, mawasiliano amefika. Mandela anajaribu kuweka chachu na babatiza katika uwanja. Getre weka mguu Jafet Kapalata, umiliki ni kwa Alliance de Force. Jafet Kapalata yeye peke yake, wanne mbele yake. Jafet Kapalata, Mzungu, Mzungu na mali, Mzungu anatanguliza kumtafuta Kichio. Watu wawili wameweza kujinasua. Kichio anavunja ingo, Kichio anamwacha mtu chini, Kichio anafunikwa chini, mwamuzi anasemaje? Ni free kick. Wow, wananufaika Alliance de Force Black Stars. Dakika za jioni, jua limezama na ni kuzamisha kabumbu ndani ya nyavu. Bado ipo chini mchezaji kutoka R1 Sport akipokea huduma ya kwanza, huduma ya awali, lakini inaonekana haiwezi kumlipa. Madaktari wanahitajika zaidi kwenda kutoa huduma. Ni free kick ya jioni, anasimama Haman. Macho yote ni kwake Haman. Anaikunja Mana, anakataa Vasco da Gama, mali na kwenda ndani, ni Vasco tena, golden save. Dakika 90 zimetamatika katika uwanja wa Baba Juma, matokeo ni 0-0. Alliance de Force R1 Sport, mikwaju ya penalty na kwenda kuamua. Naitwa Shara Update, tukutane kwenye mikwaju ya penalty.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Baada ya dakika 90 kutokutoa majibu ya nani mwenye tiketi ya kuingia round 2, penalty ya kwanza anaicheza Mohamed Hussein Zimbwe Kashindi. Wow! Anacheza Mwakitalema. Oh, Mwakitalema anajaribu kufuata Vasco lakini haijakubali, ameijaza mkwaju wa kwanza wa penalty, anakabidhiwa mchezaji Kasumba kutoka R1 Sport. Kasumba na Onana. Kasumba mali imekula mlingoti. Wow, wow, wow. Aligonga kama asiyejali, lakini akakutana na mlingoti mnene, ni kama alilenga mlingoti tu.
Onana! Onana!
Sakumba ulikuwa ni mkwaju wa kwanza wa penalty kwa faida ya R1 Sport, ameupoteza kwa kugonga mlingoti. Anakwenda kusimama The Wing kucheza mkwaju wa pili wa penalty kwa faida ya Black Stars Alliance de Force. The Wing hana historia ya kushindwa mkwaju wa penalty. Ngoja tuone anaendeleza historia yake, aidha anaivunja historia yake mwenyewe kwa kushinda mkwaju wa penalty leo. The Wing wao kama kawaida yake lazima akubip kwanza kisha akupigie baadaye. The Wing, The Wing, wow! Vasco da Gama aliufuata, lakini penalty ilikuwa na shindo. The Wing anasema ni kudokoa dokoa tu mithili ya kuku.
Ameweka penalty nzuri kweli, mawazo yake yeye na Vasco da Gama yalikwenda sawa, lakini mkwaju ulikuwa na shindo. Mkwaju wa pili anacheza Getre. Kwa wasiojua Getre kwa Kiswahili ni nguruwe. Hilo ni kama jina la utani tu walimbatiza Getre. Getre, wow! What a penalty! Chukua miguu mbili kurudi nyuma, kisha njoo ukande. Onana tu anauangalia mpira unavyokwenda nyavuni, pasi na kuona uwezo wa kurudia. Anainuka Samuel Generator akiwa na uzi nambari 6 mgongoni. Samuel Generator kwenda kumenyana na Vasco da Gama. Vasco da Gama yeye na Samuel Generator. Kipenga kimesikika. Generator Samuel amemhamisha Vasco da Gama. Amekuwa ni mchezaji wa kwanza wa Alliance de Force kumhamisha Vasco da Gama. Mikwaju yote Vasco da Gama alijaribu kuifuata, lakini hii hapa ya Samuel Generator ni wrong way. Anainuka Haron, yeye na mkwaju wa tatu kwa faida ya R1 Sport. Yeye ndio mwenye ufunguo. Maelfu ya watu uwanjani ni kumtazama Aaron Jabali. Haron ameiweka pale pale panapotagia kuku. What a penalty, mkono mmoja juu. Penalty nzuri kweli Aaron. El captain de l'équipe Mikalos asiyecheka na nyavu, nambari 10 mgongoni. Mkwaju wa 4 kwa faida ya Black Stars Alliance de Force. Mikalos mchezaji wa thamani kweli katika ardhi nyekundu. Nyarugusu. Mikalos, Mikalos pale unapotoa mguu ni hapo hapo na mix by penalty. Sema hawa Tigo wabarikiwe kwa kutuletea mix by. Unachagua sasa wewe una mix by nini? Mikalos amechagua ku mix by pale alipotoa mguu Vasco da Gama, wakati wengine wanachagua ku mix by Yas. Mikalos anatetea kitambaa chake, chezaji la thamani kweli. Anakwenda kucheza Bakayoko. Mpaka sasa Alliance de Force hawajaupoteza mkwaju wowote wa penalty. Hii huenda ikawa ndio penalty ya maamuzi ikiwa Onana ataweza kuisave, kwa sababu R1 Sport atakuwa wameshindwa penalty mbili. Bakayoko yeye ndio mwenye maamuzi, mkwaju wa 4. Bakayoko kule kule wafichoni ameweka Bakayoko, lakini hata hivyo amemtolea saluti Onana. Mkwaju wa mwisho wa kumaliza huu mjadala anakabidhiwa Aman. Kumbuka Aman ni mchezaji ambaye ana mix by wachezaji wawili wakubwa. Aman ana mix by Cristiano Ronaldo kama namba 7 mgongoni, lakini pia Aman ana mix by Lionel Messi kwa sababu anatumia mguu wa kushoto. Ngoja tuone mtu mwenye kila kitu kutoka kwa wachezaji wakubwa duniani. 7 mgongoni misili ya Cristiano Ronaldo, mguu wa kushoto misili ya Lionel Messi. Yeye ndiye ana mkwaju wa mwisho wa penalty ambao unakwenda kufunga mjadala. Macho yote ni kwake Haman, anarudi kama ameagana na Vasco da Gama. Haman, Haman ni Haman, mix by Cristiano Messi amemaliza Haman.
What a penalty! Bingwa wa watoto wadogo wamebaki. Bingwa wa KASACO Media anaendelea na safari. Kumbuka JRS Cup knockout. Haman amewavusha wana wa Alliance, amewavusha vizazi vya Alliance, amewapeleka round 2. Aman, wow, what a game! Naitwa Ishara Update, nilikuwa na wewe kwenye uwanja wa Baba Juma elo ya tatu. Naomba tukutane round 2 baada ya kumaliza round 1 hii leo. JRS Cup, KASACO Media.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.